Tuangazie taarifa moja ya kijana mmoja ambaye amefaidika ama ndoto yake imetimia huko Kibra. Sema ndoto kutimia. Kevin Agure ambaye alitengeneza mfano wa kisanduku cha runinga huko Kibra kwa kutumia karatasi za katoni akiigiza runinga ya KTN News, hatimaye amepokea runinga kamili kwa hisani ya kampuni ya The Standard Group. Frida Mwaka na uhondo wa taarifa hiyo.
Kila mja huwa na ndoto yake. Kutana na shabiki huyu wa runinga ya KTN News, Kevin Agure. Ndoto yake ilianzia hapa alipoonekana kwenye picha hii iliyokuwa ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii akiwa na kundi la watoto pamoja na umbwa wakitazama mchoro wa runinga ya KTN News aliochora yeye mwenyewe.
Sababu ya kutengeneza box ya KTN ni ile upendo niko nayo kwa KTN. First of all, napenda kuwatch Zilizala Uwanjani ya Hassan Juma na Weekend Edition.
Na leo ndoto yake ya kupata runinga halisi ikawa imetimia. Wafanyikazi wa shirika la Standard Group walikuwa hapa kumtembelea nyumbani kwake katika mtaa wa Kibra kumzawadi televisheni halisi yenye ukubwa wa inchi 32 kwa tumaini kuwa itakata kiu chake cha kutazama vipindi vya KTN News pamoja na wanahabari anaowaenzi. Leo kwangu kesho kwako ni msemo alioelewa vyema Agure pale alipoona wafanyikazi wa shirika la Standard Group waliokuwa hapa na zawadi kemkem. Na kwa kuwa Waswahili husema mgeni njoo mwenyeji apone, wakazi wa Kibra vilevile walijishindia zawadi kadha wa kadha ikiwemo mipira ya kabumbu kutoka kwa kipindi cha mchezo cha Zilizala Viwanjani. Hassan Juma aliwakilisha.
Zilizala
Uwanjani.
Nani anaendesha hicho kipindi?
Hassan Juma. Kisha mhariri msimamizi wa KTN News Ellen Wanjiru akampa mkono wa baraka kwa niaba ya shirika zima la Standard Group.
Unaona tumekutafuta mpaka tukakupata.
Naam.
Hiyo inaonyesha kuwa tunawajali watazamaji wetu wote wa KTN News. Na sasa badala ya kuendelea kuona cardboard, utaona TV ya kweli.
Ilikuwa dhahiri shahiri kuwa tendo hili la ukarimu liliibua hisia za shukrani. Sauti ya bwana chifu wa eneo hili likasikika.
Nashukuru sana KTN kwa kuwa wameshikana na vijana wetu. Kuna vijana wengi wanakuaga na creativity na hawajui mahali pa kupeleka, how to market their talents. Lakini moja yao ni huyu leo amejitokeza vizuri sana na tunashukuru.
Na kwa hayo yote, ombi la Kevin Agure ni lipi?
Ningependa kuomba KTN wanitafutie kazi. Mimi naistaki uongo cause I'm not employed. Mimi ni kijana mwenye bado anatafuta, na mkinipea kazi nitashukuru sana.
Bila shaka ni siku ambayo katu haitafutika katika kalenda ya Kevin Agure, ambapo bahati ilipiga hodi pale ambapo shirika la Standard Group pamoja na wafanyikazi wa KTN News walipiga hodi nyumbani kwake na kumzawadisha televisheni baada ya kuona azma yake ya kutazama runinga ya KTN News. Frida Mwaka, KTN News, Kibra.